Mimi nawapongeza sana SMAUJATA kwa namna ambavyo wamekuwa mstari wa mbele kushirikiana na serikali na hasa serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli yuko mstari wa mbele kuhamasisha viongozi wote na asasi zote za kiraia na zisizo za kiraia kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili. Ni lazima tuseme kwamba masuala mazima ya ukatili yana kasi nzuri ya kupungua. Hilo ni lazima tukiri, kwa sababu kwa muda mrefu hatujapata vioja au hatujapata matukio mabaya yaliyokuwa yamezoeleka siku za nyuma ya ukatili dhidi ya wanawake, ukatili dhidi ya wazee, ukatili dhidi ya watu. Nafikiri na mimi nawashukuru vile vile SMAUJATA kwa kukumbuka hao kwamba hata kama hakuna tunapambana na ukatili, lakini vile vile tunakuwa na katika kuwasaidia walemavu. Nichukue nafasi hii kushukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Shinyanga, ndugu Patrobas Katambi. Alijitolea kutafuta na kuleta hiki kiti mwendo kwa ajili ya mtoto huyu. Kiti hiki ambacho nilivyokuwa naulizia ulizia kina thamani ya karibu shilingi 600,000-700,000. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Christina Mzava, mbunge wa viti maalum, ambaye yeye naye amewasilisha shilingi 300,000 kwa ajili ya kumsaidia huyu mama ili huyu mama aweze kwenda kuimarisha, aendelee kuimarisha shughuli zake. Mama, kama ukifika pale nyumbani, kama una shughuli zako za kila siku na kama uko maeneo ya kijijini. Sasa pale kijijini naamini kabisa pale hata ukienda kupata ua mmoja ukauzungusha vizuri, ukienda hata ungeamua kuanza mradi wa kuku shilingi 300,000, na najua kuku wa vijijini huwa hawagharimu sana. Wanakula kula katika maeneo ya mashamba na nini, lakini na wewe unaweza ukatafutia tafutia pumba kidogo. Ukiwa na shilingi 300,000 unaweza ukinunua kuku wadogo wadogo wale kwa 10,000 10,000 kule kijijini utapata kuku 30.
Shujaa, kataa ukatili, kazi. Napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Pia napenda kumshukuru waziri wetu Dorothy Gwajima, mama mwenye zamana, waziri wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. Pia nipende kumshukuru kabisa kipekee mkuu wangu wa mkoa. Kwa siku ya leo tunamshukuru Mungu kipekee. Nipende kuwashukuru wabunge ambao tunapinga na kutokomeza ukatili ndani ya mkoa wa Shinyanga kwa pamoja, dada yangu Christina Mzava pamoja na kakaangu Katambi. Ni viongozi ambao wamekuwa bega kwa bega na sisi kwenye swala zima la kupinga ukatili wa kijinsia. SMAUJATA mkoa wa Shinyanga tulikuwa tarehe 1 mwezi wa 3 na maadhimisho ya wanawake na wanawake wenye ulemavu. Hii siku tumeunganisha watu wengi sana na ndio siku ya kipekee ambayo imemfanya Esther aweze kufurahia. Ni siku ambayo tuliadhimisha maadhimisho ya wanawake na wanawake wenye ulemavu. Tukawa SMAUJATA tukapaza sauti, katibu wangu wa SMAUJATA wilaya ya Manispaa akapaza sauti juu ya Esther ambaye ni mlemavu, mama yake kama mnavyomuona hapa hana chochote, yupo kwa ajili ya kumsaidia Esther. Sasa viongozi wetu Mzava na Katambi wakawa wameliona hili, wameweza kumsaidia kama alivyowasilisha mkuu wetu wa mkoa hiki kiti pamoja na mtaji kwa mama mzazi. Tunawashukuru sana. Tuseme kwa SMAUJATA tunaendelea kupinga na kutokomeza ukatili wa aina zote. Sisi SMAUJATA kwa mkoa wetu wa Shinyanga tumeweza kupaza sauti. Tumshukuru sana Mama Esther akawe ni balozi, kwa sababu kuna wengine wanawaficha walemavu ndani. Sisi SMAUJATA tunaibua na kutokomeza ukatili. Kina mama tunaomba wasiwafiche walemavu ili waweze kupata msaada, kwa sababu nao wana haki kama wengine.
Ni katibu wa SMAUJATA kanda ya Ziwa. Binafsi kama nikiwa kiongozi wa kanda ya Ziwa, nimefurahi sana kwa mwenendo huu. Niwashukuru sana waliojitolea, Mheshimiwa mbunge Patrobas Katambi na Mheshimiwa Christina Mzava ni mbunge wa viti maalum. Kwa kweli nimefarijika sana nikiwa kama katibu wa kanda ya Ziwa, niweze sasa kuwaasa hata viongozi walioko katika mikoa hii sita ambao naoisimamia, endapo kama kutakuwa na makongamano yoyote ambayo yanahusika na mambo ya SMAUJATA, waweze kuibua vitu kama hivi. Kama kuna walemavu wako ndani ya familia waibue. Kuna watu wapo wa Tanzania ambao wana moyo wa kujitolea. Leo hii kama SMAUJATA wasingejitolea siku hiyo kwenye kongamano na kuibua hiki, Esther Michael asingeweza kupewa hii kitimwendo wala huu mtaji wa mama huyu ambaye amekaa kwenye familia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi niombe sana viongozi wangu wa mikoa hii sita ya kanda ya Ziwa, wenye viti na makatibu, waweze kuiga huu mwenendo wa mkoa wa Shinyanga, wafuate huu taratibu ili wenzetu walemavu na wenyewe wapate haki stahiki. Na imani sana kwa kweli hata Mwenyezi Mungu amebariki na Esther leo amecheka, amefurahi, na Mungu kwa kweli amefurahi kwa sababu hichi ni kipindi cha mwezi mtukufu.
Amina.
Na hivyo niombe kwamba hata kama kuna wadau wengine ambao wako ndani ya mikoa yetu, wawe tu na moyo wa kutoa sadaka kama hizi. Tusiweze hizo sadaka kuzitupa kwenye ulevi, kwenye anasa na sehemu zingine. Sadaka zetu zikienda kwa watu kama hawa, na Mwenyezi Mungu atatusaidia neema nyingi sana.
Amina. Jina langu naitwa Ramadhani Maige. Yangu kwa wazazi wasipende kuficha watoto, kwa sababu changamoto ya Esther walikuwa kuna wadau tofauti tofauti ambao walikuwa wanaenda kwa lengo la kumchukua aende akamfanya biashara Dar es Salaam kwa lengo la kujitengenezea uchumi. Hicho ambacho kilikuwa kinatuuma. Baada ya kwenda kumuibua Esther, tulipokutana na changamoto kama hizo. Kwa hiyo leo furaha yangu kubwa kabisa kuona Esther leo amepata kitimwendo, mama akapata mtaji. Ina maana hata mawazo yale ambayo alikuwa kama alikuwa anawaza hata hayataweza tena kufanyika. Ina maana heshima ya Esther imetokeza kwa siku ya leo. Naishukuru sana serikali yangu, naishukuru timu ya SMAUJATA manispaa na mkoa kwa ujumla. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Veronica Nyerere. Mimi naishukuru sana serikali yangu imeweza kunisaidia. Nashukuru kwa kunipa baskeli ya mwanangu, nashukuru kwa kunipa na mtaji. Naomba Mungu awabariki sana. SMAUJATA nawashukuru sana kwa kuja kumtembelea mwanangu Esther. Kwanza nawashukuru sana, Mungu awabariki sana kwa kunisaidia jambo kama hili. Mtoto huyu wakati najifungua alikuwa bado hajakamilisha miezi. Kwa hiyo nilivyojifungua akawa na miezi 8. Nikakaa hospitalini mpaka miezi 2. Baadaye ndo tukaruhusiwa kwenda nyumbani. Ila kabla ya kutoka hospitalini aliugua degedege. Ndo chanzo cha kuumwa sasa akawa mlemavu. Anaitwa Esther Michael. Kwa sasa ana umri wa miaka 13. Wanawake wenzangu, naomba kama ana mtoto wa hivi asimfiche, ili maana na wenyewe ni watoto kama sisi. Mimi kwa kweli nimejisikia vizuri sana. Nimesikia furaha sana katika moyo wangu kwa kunisaidia kwa kunipa hii baskeli na kunipa mtaji. Kwa hiyo najisikia faraja sana.
Mkuu wa mkoa anapinga ukatili, ana mlingi wetu UJATA anapinga ukatili, SMAUJATA mama UJATA anapinga ukatili, SMAUJATA mama UJATA anapinga ukatili, SMAUJATA mama.
Wewe ni shujaa.
Kataa ukatili, kazi iendelee.
Hekima na umoja,
Ushindi na ushujaa ushindi na ushujaa SMAUJATA.
hekima na umoja,